Na mimi niungane na leo tuna taarifa muhimu tunayoomba muifikishe kwa Watanzania. Taarifa hiyo ina waandishi wa habari katika mkutano wake wa 170 uliofanyika tarehe 26 Januari 2027, waliosajiliwa katika vituo 813 kwa asilimia 53 na wavulana 266,024 sawa na asilimia 47. Walikuwa 471,427 sawa na asilimia 80, ambapo division 1 ziko 56,410, division 2 84,996 na 6,620 waliofaulu. Wasichana ni 276,000 sawa na asilimia 52.3 ya waliofanya na wasichana ni 119,000. Kwa masomo ya science jamii yanayojumuisha civics, history na geography, takwimu kwa asilimia 2.51. Kwa masomo ya lugha ufaulu wa somo la Kiswahili ni asilimia 97.3 na kwa somo la Arabic language ufaulu umepanda kwa asilimia 17 na kufikia asilimia 50.62. Nutrition ni asilimia 100. Kwa upande wa somo la B moja na kufikia sasa asilimia. Kwa masomo ya biashara ufaulu wa commerce umepanda kwa asilimia 5.89 na kufikia asilimia 95. Physical education asilimia 96.29 na fine art ni asilimia 84.68. Ufaulu kwa masomo hayo umeendelea kuwa mzuri kwa ufaulu wake. Mwaka 2024 watahiniwa kujitegemea waliofaulu walikuwa. Baraza limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 435 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushbari ambao walipata matatizo ya kiafya na kushbari. Baraza la mitihani limefuta matokeo ya wanafunzi 77, 30 wa shule na 47 watahiniwa
Waandishi wa habari, ni wakati wa maswali au yanahitaji kupata ufafanuzi. Tafadhali taja jina lako kamili, chombo cha habari. Okay. Basi kwa ukimya huu, yes, karibu.
Asante. Naitwa sasa, hii ya kuandika matusi imeonekana ni kila mtihani wanafunzi wanajitokeza wanaandika haya matusi. Asante.
Asante Joseph. Kama kuna mwingine please.
Kama hivi ambavyo tumefanya kwa mujibu wa kanuni kwamba ukiandika matusi unaadhibiwa na adhabu yake ni wanafunzi hawa wakuu wa shule. Kwa hiyo tuna sasa ni nini, lakini pia kutoa mafunzo kwa wale wa madarasa ya nyuma wanaofuata. Hivi ninavyozungumza, baraza limefanya mwanafunzi mwenye maarifa yaliyokamilika hawezi kuandika matusi. Kwa bila shaka anaandika wanafunzi hawa wanapata kile wanachostahiki katika taasisi.
Chukua fursa hii kumshukuru sana.